Habari, kwa jina naitwa Violet William, afisa muuguzi msaidizi katika kituo cha afya Kivulini Maternity Centre. Leo katika YouTube channel yetu tutajifunza mambo ya kuzingatia ili mtoto kuzaliwa na uzito sahihi. Mambo ya kuzingatia ili mtoto kuzaliwa na uzito sahihi, cha kwanza ni mama mjamzito hashauriwi wala haruhusiwi kunywa pombe, kilevi cha aina yoyote wala kuvuta sigara, kwa sababu chochote kile mama mjamzito anachokula au anachotumia mtoto pia huwa anakipata kupitia kondo la nyuma, kwa sababu mtoto anakula kupitia kondo la nyuma la mama. Ina maana mama kila anachokula na mtoto ndicho anachokipata. Kwa hiyo unapokula, unapokunywa pombe, unapovuta sigara, ina maana unasababisha vile vitu havina nutrient yoyote ambayo vinaweza kumsababisha mtoto akakua au akaongezeka uzito. Lakini pia ni mama mjamzito anashauriwa kula mlo kamili. Mlo kamili ni kuchanganya vyakula. Yaani kwa mfano umekula protini, labda vyakula vya carbohydrate, matunda, vyakula vya vitamini C. Pia hivyo vinasababisha mtoto kuongezeka uzito. Lakini mama mjamzito anapokula mara kwa mara chakula kile kile, kwa mfano carbohydrate, labda ugali, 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 inakuwa mtoto apati nutrient nzuri ambazo zitaweza kumsababisha yeye aweze kuongezeka kilo. Ndio ile mama mjamzito anakuja tu kliniki kila siku kilo zile zile, kila siku kilo zile zile, na maana mtoto huko tumboni hakui. Ndio ile mwisho wa siku mama mjamzito anakuja kujifungua anapata umri mdogo ambao ni chini, I mean uzito mdogo ambao ni chini ya kilo 2.5. Pia mambo mengine ya kuzingatia ni mama mjamzito kuanza kliniki mapema iwezekanavyo. Unapojigundua ni mjamzito, inatakiwa uanze kliniki mapema iwezekanavyo ili kujua afya yako pamoja na ya mtoto. Usikae kusubiri mimba ikue au mpaka ifikishe miezi kadhaa, hapana. Unapojigundua tu wewe ni mjamzito, unashauriwa kwenda kliniki ili kuweza kupata tunasema prenatal care ambazo mama mjamzito anatakiwa kupewa anapokuwa kliniki. Kwa mfano folic acid za kuongeza damu na pia kusaidia ukuaji wa mtoto, lakini pia kupima pressure na pia kujua maradhi mengine ambayo mama anaweza akawa nayo ili yaweze kutibika mapema kabla ya mimba kukua ili asimzuru mama pia na mtoto. Jambo lingine ni mama kutoa taarifa kwa wahudumu wa afya au kusema kama ana tatizo lolote au ugonjwa wa sugu ule wa kudumu, kwa mfano pressure, kwa mfano kisukari. Mama mjamzito anapotoa taarifa mapema kwamba ana hayo matatizo, ina maana wanamweka kwenye kundi lile la hatarishi, la high risk. Ina maana anakuwa anaangaliwa kwa ukaribu zaidi na kliniki yake inakuwa ni ya mara kwa mara ili kujua pia afya yake pamoja na ya mtoto. Hiyo pia inasaidia mtoto kukua vizuri, kwa sababu mama asipotoa taarifa mapema hamwezi jua kinini kinamsumbua mama, I mean kinini kinasababisha kwa nini mtoto haongezeki kilo, kwa nini mtoto tumboni hakui. Lakini mama anapotoa taarifa mapema, ina maana mtajua nyie ni jinsi, wahudumu wa afya watajua ni jinsi gani watamsaidia mama ili mtoto wake tumboni aweze kukua na aweze kujifungua salama. Usiache kusubscribe kwa kupata elimu zaidi.